Hebu tuanzie hapa kwa huyo binti mrembo aliingia kwenye geto la mshikaji na hataki kutoka. Mchizi alijitahidi sana kumwambia mrembo atoke chumbani kwake, lakini binti aligoma, ndo kwanza anamtikisia plate number. Uvumilivu kwa mshikaji ukawa unaelekea zero, kama kawaida mchezea wembe umkata. Hiyo hapa ni kapo bomba sana movie ya love story inayoitwa Heart to Heart. Fanya usubscribe channel ya E7Pass kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu ili uwe miongoni mwa familia hii. Kwa issue zote zinazohusiana na collaboration, business, matangazo ni cheki kupitia WhatsApp namba 068624 43 392. Mimi hapa ni Zemkale wa Love Story Eli kutoka E7Pass. Twende mbele na Heart to Heart. Basi picha linaanza wakati jamaa alikuwa ametoka kijijini ila amefika nyumbani akamwambia mfanyakazi wake atoe vitu kwenye boot, lakini jamaa alipenda kucheka akakutana na binti jina lake anaitwa Emeka. Alafu huyu mchizi anaitwa Gazibi, anamfahamu vizuri Emeka kwani ni girlfriend wake wa kijijini. Huwa anaenda mara moja moja anakata kiu alafu anarudi kitaa. Sasa binti aliona wewe usinitanie, yani unakuja mara kwa mara unakuja unanikata kiu alafu unaondoka hivi hivi. Basi binti akaamua kuchukua njia ya shortcut, akaingia kwenye buti kisha akawa amekuja kwa mshikaji. Mchizi huko town ana girlfriend mwingine, hivyo kuwepo kwake hapa Emeka atamletea so. Ilikuwa ni vigumu sana kumshawishi Emeka arudi kijijini. Sasa usiku ulipofika binti akaona usinitanie wewe, yani mimi na wewe ni wapenzi alafu nilaze chumba cha wageni. Na binti kwa serious kweli anasema kwamba ulipokuwa unakuja kijijini ulikuwa unaniambia utakuja kulala siku moja kwenye kitanda changu town. Sasa amekuja town alafu alaze kwenye chumba cha wageni, akaona isiwe kesi. Kamwingilia mchizi chumbani kwake na hataki kutoka, anahitaji wafanye kama wanavyokuwa wanafanya kijijini. Mwamba alijitahidi sana kujizuia, lakini ng'ombe kajipeleka mwenyewe machinjioni. Sasa kesho yake asubuhi baada ya mikandamizo, jamaa anapokea simu kutoka kwa girlfriend wake, anasema kwamba amemfanyia surprise. Jamaa ile kwenda kucheki pia anamuona girlfriend wake nje. Jamaa akili haraka haraka ikamwijia kwamba amfiche toilet huyu kisho hiyo. Aisee, ulikuwa ni mtafutano wa hatari sana mule chumbani, maana Emeka mwenyewe ni ngumu kumuelekeza. Basi kinguvunguvu jamaa akawa amemfungia toilet Emeka. Kinachofuata sasa hapo ni kuandaa uso wa kwenda kumpokea girlfriend wake, maana wana muda mrefu sana hawakuonana. Sasa sio muda mrefu mpenzi wake Gazibi akawa amefika nyumbani. Baada ya muda mrefu wa kutokuonana akaamua kumfanyia surprise mpenzi wake. Kibaya zaidi naye kaja anasema ana upungufu wa burudani mwilini, ana ubumwi kama wote. Basi moja kwa moja naye akajipeleka machinjioni. Jamaa alijitahidi sana kumzuia lakini wapi. Huyu demu jina lake anaitwa Naomi. Ili ameingia tu kwenye geto la mshikaji akahisi harufu ya mikandamizo. Ile kwa bahati mbaya mtu aliyekuwa toilet akapiga chafya. Urawe, hapo ndipo mambo yalipoanza kuharibika. Binti yuko serious, anahitaji kujua nani yuko toilet. Jamaa akajaribu pale kumtishia Emeka ili asifungue chumba lakini wapi. Alifungua chumba na akatoka Emeka. Kibaya zaidi kisha yeye katoka naye anampokea mshikaji, kwa nini umenifungia toilet kwa muda mrefu baby? Sasa Naomi sikabidi amuulize kwani wewe ni nani yake? Akasema mimi ni mke wa Gatsby. Mwamba akaona wewe usinitanie, bora nikate moto. Naomi alipata wasiwasi sana kumuona Gatsby yuko chini, lakini Emeka anasema kwamba namfahamu jamaa zaidi ya miaka 15 kijijini, hana tabia kuzimia ovyo ovyo, ngoja nimuoneshe. Kachukua maji pale ili amwamshe mshikaji kwa akiongea vimaneno ambavyo vilikuwa vinamuumiza sana Naomi. Anadai kwamba anafahamiana Gatsby toka ngali wakiwa watoto wadogo, hivyo hajawahi kumuona Gatsby kama ana tabia kuzimia ovyo ovyo. Sasa alichokifanya alijua kabisa jamaa hajazimia, akamweka kofi akamwambia amka ujibu mashtaka. Oya wewe mchizi kamka pale akiwa na wengi kama lote, pigwe simu moja tumsaidie mwanetu hapa amekwama. Basi upande huu kuna class girl ambao ni Naomi amesoma na degree, lakini upande wa pili kuna kishio kutoka kijijini, huyu hajasoma kabisa. Hivyo Naomi alikuwa analalamika kwamba amekosa binti wa kumchiti hadi ameenda kumchiti na binti kishio kutoka kijijini Emeka. Haya, baada ya kujisurprise Emeka kaondoka akiwa na hasira ile mbaya. Sasa mchizi Gatsby alijitahidi sana kumwomba msamaha Naomi akimwambia kwamba hii ni mistake tu. Mistake gani? Yaani yule binti umemuingiza kwenye kitanda ambacho ni mimi na wewe tunakitumia. Jamaa akasema hata sijui aliingiaje kwenye gari langu hadi akaja nyumbani kwangu, lakini pia nilijitahidi sana kujizuia. Yaani unaniambia hujui ameingiaje kwenye gari lako na hujui amefikaje nyumbani kwako, ina make sense kweli hiyo? Haya, mchizi alijipinda sana kuomba msamaha pale kwa binti, lakini ilikuwa ni ngumu sana kumuelekeza. Aliishia kupata maneno ya shombo na shiti kama zote. Baada ya kurudi nyumbani, mshikaji kachukua begi la Emeka, anataka kumrudisha binti baada ya kuwa yote yametokea. Sasa ni ngumu kwa Emeka kukubali kurudi kijijini. Upande wa binti wai wala tawaza, anachokijua Gatsby kwake ni mume wake. Na ukiangalia kweli jamaa ameshamkandamiza Emeka zaidi ya mara moja, kwa inakuwa ni ngumu sana kutumia nguvu kumtoa nyumbani kwake. Ilifikia wakati jamaa mwenyewe alikuwa anakasirika kwa sababu kila anachomwambia Emeka wala hataelewi. Binti alikasirika akamwambia ukinigusa tena nitakupasua kichwa chako, kwani Na mimi pia nina haki ya kukaa kwenye hii nyumba. Yaani kila ulipokuwa unakuja kijijini unaniomba, mimi nakupatia bila shida, unanipromise kuja kuishi mjini. Nimekuja kuishi mjini alafu bado unataka kunifukuza tena. Haya, jamaa alishindwa kumfukuza pale binti maana alikuwa anaongea point. Sasa siku moja Emeka akiwa nyumbani, Naomi alikuja kwenye nyumba ya mshikaji moja kwa moja akamtimbia jikoni Emeka. Yaani kinachomuumiza Naomi ni kwa nini kesho hiyo kama huyu wa kijijini anifanye kuachana na mpenzi wangu. Basi akaja pale akamwambia, wewe kesho hiyo naomba uachane haraka na mpenzi wangu, unanisikia? Ninakusikia. Na kwa nini uniambie niachane naye? We kama nani? Naomi akamwambia, ah, unajifanya na kiburi sana eh. Sasa dawa ya binti kama wewe anayevamia bwana wa watu ni hii hapa. Akachukua tindikali akamwagia usoni. Aisee, ilikuwa ni maumivu ya hatari sana kwa Emeka, alipiga kelele ile mbaya. Naomi akamwambia kwamba Gatsby atabaki kuwa ni mume wangu wa peke yangu, ukiendelea kumgusa nitakutoa uhai wako. Baada ya hapo akaondoka akimwacha Emeka kitapatapa mule jikoni. Sasa Naomi baada ya kutenda ili kwa Emeka akaja kwa Gatsby akamwambia kwamba nimekusamehe na akampa penzi moja zito ile mbaya. Anahitaji mikandamizo ya hatari ili apate mtoto haraka kwa sababu kashaanza kuona mauzauza. Basi jamaa kumvungia naye akamkandamiza kisawasawa. Sasa walitumia muda mrefu sana kitandani. Baada ya mikandamizo na Naomi anapokea simu kutoka hospitali, akaambiwa kwamba anatakiwa kufika hospitali haraka kwa ajili ya kwenda kuutambua mwili. Ana siku nzima imepita hajamuona Emeka pale nyumbani, hivyo alipatwa na wasiwasi sana. Moja kwa zote hiyo paka hospitali anafika anaambiwa kwamba kaza moyo mwanaume, funua uangalie kama ndio yeye au sio yeye. Moyoni akijisemea kama ndio yeye katika maisha yangu sitajisamee kabisa. Alhamdulillah, ile kufunua hivi hakuwa Emeka anayemfahamu bali alikuwa ni Emeka mwingine tu. Alivuta na kushusha pumzi ndefu sana kisha akamwambia dokta kwamba huyu sio Emeka anayemfahamu mimi. Sasa swali likabaki kwake, je, Emeka yuko wapi? Maana na siku nzima hajamuona. Dokta naye akashangaa akasema kwamba namba yako na maelekezo yote nimeyatoa reception ikionyesha kwamba ndio mume wake. Jamaa naye akasema sawa, mimi ni mume wa Emeka ila huyu Emeka mimi simfahamu kabisa. Ile dokta kufikiria akakumbuka kwamba kuna mtu mwingine pia anaitwa Emeka, akasema mtende ukamuone. Ana siku moja tu kameletwa kwenye hospitali alikuwa amemwagiwa tindikali usoni. Basi ile kimashaka mashaka jamaa akatoka kwenda kumwangalia tena huyo Emeka wa pili. Basi jamaa alifarijika sana baada ya kumuona Emeka, akauliza nini kimempata. Dokta akasema kwamba huyu binti alimwagiwa tindikali usoni, lakini alipoletwa hapa tumefanya jitihada zetu zote ili kufanya tindikali isizidi kupenya kwenye uso wake. Kilichosaidia ni kwamba aliwaishwa sana hospitali, lakini kwa sasa anaendelea vizuri. Kilichobaki ni maumivu madogo, lakini pia na mchubuko kidogo uliosababishwa na tindikali. Jamaa aliumia sana na akajihisi mwenye makosa, kwani amekuwa mbali sana na Emeka hadi haya yote yamemfika. Basi jamaa akasema kwamba naomba mtibie na muangalie kwa kadri mtakavyoweza, hata hivyo vimichubuko visiwepo. Dokta akasema kwamba na hiyo ndiyo kazi yetu. Jamaa akarudi nyumbani akaandaa chakula kwa ajili ya kumpelekea Emeka hospitali. Upande wa Class Girl yeye ndio kwanza anazidisha mapenzi, maana anajua hakuna competition tena. Sasa alimuuliza jamaa unafanya nini? Mchizi akasema kwamba anaandaa chakula kwa ajili ya kumpelekea hospitali Emeka. Ile kujifikiria akajikuta anaongea kwa sauti na maana aliyemtuma kwenda kumuoa hospitali hajamuua tu. Mambo aliyokuwa akiongea Naomi kidogo ilimstajabisha jamaa, akamuuliza unaongea nini Naomi? Binti akasema kwamba wala hamna kitu. Jamaa akasema kwamba nimekusikia ukiongelea swala la kwenda kumuua mtu. Naomi akasema potezea bwana, nimetoka kuangalia movie inayotisha na mauaji mengi ndio maana imenikaa kichwani. Jamaa akasema wewe upendi kuangalia movie, lakini pia kwa nini umeanza kuongea hilo baada tu ya mimi kukwambia kwamba kuna mtu unampelekea chakula hospitali? Sasa Naomi akaanza kupanic pale, akasema kwamba kwa hiyo unataka kunishtumu mimi nimetaka kumuua huyo mpenzi wako wa kijijini kesho hiyo? Jamaa akawa anaenda naye taratibu tu, akamuuliza umejuaje kama ni Emeka na umejuaje kama amejaribiwa kutaka kuuliwa? Yaani mpaka kufikia hapo binti mwenyewe akajikuta hana ujanja, akajikuta amejikamatisha mwenyewe katika mtego. Basi akaanza kwamba msamaha pale, akasema kwamba kweli ndio amemwagia tindikali na aliagiza mtu kwa ajili ya kwenda kumuoa. Jamaa akaona kuendelea kuishi na mnyama kama Naomi, mtu mbinafsi, ipo siku hata yeye mwenyewe atakuja kumuoa. Akamwambia kwamba mimi ndiye kukosea wala sio yule binti. Naomi akamwambia pale, nisamehe sana mpenzi wangu na kuonya kuanzia leo usiniite tena hilo jina. Sina haja na msamaha wako na usiwahi kuionyesha sura yako katika nyumba hii hapa daima. Mwamba ndio akamaliza namna hiyo, fasta akaenda kumuona kishoi wake hospitali. Matibabu yalikuwa imemalizika kabisa, kwa sasa binti yuko vizuri, hali yake iko poa kabisa. Daktari akasema kwamba baada ya kumaliza utaratibu wote sio muda mrefu atapewa ruhusa. Basi jamaa akaanza kumwomba pale msamaha sana Emeka, akimwambia kwamba nisamehe sana kwa kukuweka mbali nami. Emeka alichokisema ni kwamba ninastahili haya yote. Jamaa alizidi kuomba msamaha sana pale kwa binti, lakini akili ya binti ilikuwa mbali sana. Mara tu baada ya kupewa ruhusa hospitali, akaja nyumbani akapanga nguo zake kwa ajili ya kurudi kijijini. Ameona kulikoni kuendelea kupigania mapenzi, bora arudi kutulia zake kijijini. Sasa wakati Emeka anaondoka nyumbani, jamaa alikuwa kazini. Bahati nzuri ile anarudi kwa mbali alimuona binti akiondoka. Mwamba anajua amekosea sana, wala kupaswa kumtreat namna hiyo, kwani hata upiana alikuwa ni mpenzi wake. Wana muda mrefu sana kwenye penzi lao, na jamaa kila amekuwa akienda kijijini anakata kiu, Alafu anarudi town. Mara kwa mara jamaa alikuwa akimpromise binti kwamba siku moja atakuja kumchukua kijijini ampeleke wakaishi wote town. Emeka alipoona ahadi zimekuwa nyingi ndio maana akachukua jukumu la kuingia kwenye boti la gari hadi kuja town kwa mshikaji. Lakini kwa mambo ambayo amemfanyia jamaa anasema kwamba hatakuja kumsamehe kamwe. Amejitoa kimwili akili katika kupambania penzi lake, lakini jamaa amekuwa akimshiti. Mungu saidia tu katika kupambania penzi lake, pengine kwa sasa angekuwa ni marehemu. Hivyo hataki tena masuala ya mapenzi, anaamua kwamba arudi zake kijijini. Sasa mwezi mmoja ulipita toka Emeka alipotoka tauni na kuelekea kijijini. Jamaa aliamua kumtimbia Emeka kijijini, binti alipomwona akataka kukimbia. Alijua tu ni kama kawaida jamaa kuja kukata kiu kisha kurudi zake tauni. Lakini jamaa amekuja anasema kwamba naomba unisamehe sana Emeka, toka muda ulipoondoka nimejikuta nikitokea kukumisi sana. Imenichukua muda sana kuweza kukubaliana na ukweli kwamba kumbe nilikuwa nakupenda sana. Ninaomba unisamehe sana Emeka mpenzi wangu. Binti akalainika akasema kwamba hata mimi nilikuwa nimekumisi sana, lakini ulichonifanyia kiliniumiza. Mwamba akatoa pale promisi zake kwamba hatarudia tena kosa alilofanya. Hata yule mwanamke aliyekuwa naye tayari amekwisha achana naye, na hivyo alivyokuja ni amekuja kumchukua rudi wote town. Emeka alifurahi sana kusikia maneno kama haya hapo kutoka kwa mwanaume anayempenda. Basi kufikia mishale hii hapo, nami sina la ziada tena katika Heart to Heart. Sasa nakusihi usiweze kukaa mbali na channel ya E7 Pass, maana taruka na goma hili hapa. Ni movie kali sana yenye story tamu na yenye kusisimua. Mwamba wetu anakikataa kukila kitumbua kilichojaa mafuta bwana. Mlembo hadi anabembeleza, tafadhali bwana fanya kunikula. Basi uone hisi ni kwa nini jamaa anakataa kula kitumbua cha binti angali kimeiva na ni kitamu. Vuta pumzi kwanza baada ya Heart to Heart, kisha jiandae na hii hapa ngoma. Ulikuwa nami mwanzo mwisho, storyteller wako Elly kutoka E7 Pass. Fanya kuniachia comment hapo kama unakubali kazi zangu. Lakini pia usiache kunifollow kwenye mitandao ya kijamii @e7pass kwa upande wa Insta na e7pass kwa upande wa TikTok. Uwe na wakati mwema mtu wangu, tukutane tena kwenye hii hapa ngoma.